Wanaishi kwenye dhalal kwa sababu wewe uwezo wa kuwatoa huko unao, wewe ndo umewaumba. Kwa nini usiwasarifu ukawaumba katika kuwaumba kwao wasiwe wenye kupotea? Upotevu na ghadhab hazibishwa kwa Allah. Wadhalika litaalimi alibadi aladaba, hii ni kwa sababu ya kuwafundisha adabu watu waja wa Allah, wakiongea waongee kwa adabu. Allah hanasibishiwi mambo mabaya. Wadhalika litaalimi alibadi aladaba ma Allahi taala. Imekuja hivi ili kuwafahamisha waja adabu wanapoongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasharru la yantasibu ila Allahi ta'ala, mambo ya shari hayanasibishwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa yeye ndo mwenye uwezo wa kuyaondoa au anayeyaidhi, lakini hayanasibishwi kwake adaban, kwa kuonyesha adabu. Yunsabu ila Allahi ta'ala adab, shari ukiongea shari usinasibishe na Allah, hiyo ndo adabu. Wa in kana minhu taqdiran, japo kwamba makadirio ya shari hiyo inatoka kwake Allah, lakini usiongee kwamba Allah kafanya hivi, Allah kawadhalilisha hawa, Allah kawapoteza hawa, Allah kawaghadhibikia hawa. Adabu inakulazimisha usiseme hivyo. Alkhairu kulluhu biyadika, kheri yote iko mkononi mwako Allah. Washarru la yunsabu ilaika, lakini jambo la shari hata kama wewe unahusika, shari hainasibishwi kwako. Na kama tulivyotangulia kusema, hizi ndo faida tatu. Kama tulivyotangulia kusema huko nyuma, sura hii pamoja na ufupi wake ina aya 7, lakini ufupisho, muhtasari, utangulizi wa maneno yote tutakayoyakuta kwenye Qur'ani huko nyuma, na ndio maana ikaitwa Ummul Qur'ani. Tunapita kwenye aya ndani ya sura mbalimbali zinazoonyesha adabu hii. Mambo ya shari hanasibishiwi Allah, ya kheri ndo ananasibishiwa Allah. Kadiri tutakapokuwa tunaenda, mifano tutaikuta hai, tutarifaa huku kwenye utangulizi. Khatima, mwisho katika sura hii, Suratul Fatiha, fi bayani la asrari alqudsiya, tunazungumzia ubainisho wa siri takatifu fi Fatihati alkitabi alaziz, siri takatifu, mambo muhimu yanayopatikana kwenye sura hii ya ufunguzi wa kitabu kitukufu. Yaqulu shahidu lislami Sheikh Hasan al-Banna, anasema shahidi wa Uislamu Sheikh Hasan al-Banna fi risalati al-Qayyima, amesema maneno haya tumeyanukuu kwenye risala yake iliyonyooka, risala ya kiwango kaandika. Muqaddima fi tafsiri, risala hii ameitoa kwenye muqaddima wa tafsiri yake ya Qur'ani Sheikh Hasan al-Banna. Maana suhu, amesema kama hivi ifuatavyo, yani yamechukuliwa maneno yake kama alivyoandika mwenyewe. La shakka anna man tadabbara al-Fatihata al-Karima, hapana shaka kama mtu yoyote atakayeisoma na kuizingatia hii sura tukufu, Suratul Fatiha, raa min ghazarati almaani wa jamaliha, ataona maana zenye upeo wa kina, maana zilizo nzuri nzuri, wa rawati atanasubi wa jalalihi ma ya'khudhu bilubihi, ataona maajabu ya jinsi mlivyonasibishwa neno na neno, Yalivyopangilika maneno kwa mnasaba muwafaka kabisa, mnasaba ambao akiuzingatia utaiteka mtu akili yake, na ndo sifa ya Qur'ani. Waliokuwa na akili huko nyuma wakati inateremka, wakiisikia na wakaifahamu, wale wenye nyoyo zilizo salama wenyewe wanasalima amri, wanasema haya si maneno ya Muhammad wala si maneno ya kiumbe yoyote. Bila shaka maneno haya ni ya mjuzi wa kila kitu na muweza wa kila kitu. Walikuwa hawapingi baada ya kufahamu wale wenye akili. Kwa hiyo anasema mtu akikaa akaizingatia hii Suratul Fatiha lazima itamteka akili yake. Wayudhiu jawaniba qalbihi, na atakayeizingatia sura hii itamuangazia, itamuonyesha mwanga pembeni mwa moyo wake. Moyo wake kila atakavyoupeleka utakuwa unaona kheri tu, unaona mazuri tu. Fahuwa yabtadiu dhakiran taliyan mutayamminan bismillahi, mwenye kuisoma sura hii huwa anaanza kwa kutaja baada ya jina la Allah. Maana mwanzo kwanza anaambiwa aanze na bismillahir rahmanir rahim. Ndio maajabu aliyoyaorodhesha shekhe huyu. Kwanza kabisa anatamka maneno haya, bismillahir rahmanir rahim, ninaanza kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mwingi wa rehema, kwa rehema zake nyingi anawarehemu wote wanaomkubali na wasiomkubali. Na hii rehema ndo sifa yake endelevu, anarehemu. Unaanza hivyo, na ukisema haya maneno unatakiwa uwe unayazingatia moyoni. Nani huyu Allahu Rahmanu Rahim? Almausufu birrahmati, huyu Allah unasema kwa jina lake bismillahi. Almausufu birrahmati, anasifikana kwa sifa ya rehma, allati, rehma ambayo tadhharu athara rahmatihi, rehema yake athari yake inadhihiri, mutajaddida fi kulli shay'in, rehema yake Allah inajidhihirisha upya, inajifanyia tajdidi kwenye kila kitu. Mwenye akili anajua hasa hapa naishi, hapa nimepata, hapa nimevuka kwa rehema za Mungu. Kila kitu kikiangalia inajirudia kwamba hapa pana rehema ya Mungu, hapa pana rehema ya Mungu. Ukaambiwa uanze na maneno hayo, na mwenye kusoma mzuri anaposoma Qur'ani ni yule ambaye anazingatia na kujua maana yake. Kwa hiyo akipata maana hii, fa idha stashara hadha almaani, akishaitambua maana hii ya kwamba kaanza kwa jina, anataka support, awezeshwe, asaidiwe, awiwe radhi na Allah. Akishaipata maana hiyo, wa waqara fi nafsihi, na hiyo maana ikatulia kwenye nafsi yake, intalaqa lisanuhu bihamdi hadha alilahi, ulimi wake unaachilika kutamka matamko ya sifa ya kumsifu huyu Mola. Bismillahi, naanza kwa jina la Allah Arrahmani Rahimi, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ikijikita maana ya hayo uliyoyatamka, yanafuata mengine baada ya hayo, maneno ya kumsifu Allah. Unamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Arrahmani Rahimi, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Wadhakarahu alhamdu bi'adhimi ni'amihi wa karimi fadlihi, amemtajia neno hili alhamdu bi'adhimi ni'amihi, lataallaki na Neema zake kubwa anazoneemesha viumbe wake. Umezaliwa huna akili, huna elimu, hujui hata pa kwenda haja yako, wahangaike watu wachukue tahadhari na nini, wakakuengesa we. Vyote unavyovipata baada ya kuzaliwa hawakupi wazee wako wawili, na vyote ulivyovipata ulipokuwa unaumbwa tumboni kwa mama yako hawakukufanyia wazee wako wawili. Ukaja hapa ukaanza kusema neno moja, baba, mama, ukaendelea kujifunza hili na lile, si kwa ujuzi wa wazazi wako wawili. Maandalizi yote haya yuko aliyekufanyia wewe. Kwa hiyo kadiri ukikua ukaongezekewa na hichi na hichi na hichi, yuko anayekufanyia hayo. Kwa hiyo akili yako ukiituliza hapa, utajua kwamba mimi ninakula fadhila kubwa sana na nimeneemeshwa sana na huyu mfadhili mwenye kuneemesha. Kwa hiyo lazima utamsifu, sifa zinazoambatana na mapenzi, utampenda. Ukijikuta skuli uko genius, una akili sana, watu wanakushangaa, au una kipaji cha biashara, watu wengine wanasafa, lakini wewe unafanya hichi kidogo, unabuni hichi, yako yanaenda. Hebu mshukuru aliyekutayarisha ukawa hivyo, ukawazidi wengine. Usiseme wewe mwenyewe ndo umefanya, yuko aliyekufanyia akakuandaa kwanza. Chochote utakachojiona unacho ukajivunia, si chako, umefanyiwa. Kwa hiyo unalazimika uwe mnyenyekevu kwa aliyekufanyia, si kiumbe.